Junior ukilinganisha kama kwa eneo la washambuliaji unamwona kama Lautaro alikuwa amefanya kitu bora zaidi kuliko Vinicius.
Nachokiona kwa upande wangu kwenye hii tuzo ya Ballon d'Or, Rodri hakustahili kuwa mshindi wa Ballon d'Or.
Okay, Rodri hakustahili, yes sir.
Hakustahili. Ukizingatia takwimu za washindani wake wamemzidi, ukizingatia mataji washindani wake wamemzidi. Taji pekee ambalo anaweza akasimama nalo ni la Euro, lakini ukiangalia Lautaro Martinez pia naye ana Copa America. Kwa hiyo
Na hiyo ndio orodha ya tatu bora ambayo tunaizungumza.
ukitazama zile takwimu za mataji hajafika katika level za wenzake.
Sasa hebu twende hapa hapa. Ukisema mataji, Vinicius ana La Liga moja, Spanish Super Cup mbili, Champions League tatu na hiyo ni mataji sasa, ni matatu, si ndio?
Sawa.
Sitalinda mashindano.
Alafu tuzo binafsi ni moja, kwa maana mchezaji bora wa mashindano ya UEFA. Mataji matatu, tuzo binafsi moja.
Moja.
Ukija kwa Rodri ana Premier League, ana Super Cup, ana Euro, mataji matatu, si ndio? Alafu tuzo binafsi mchezaji bora wa Euro moja.
Sawa, moja.
Kwa hiyo ni level,
Sawa.
Level.
si ndio? Kwa hiyo ukisema amezidiwa,
Na Vinicius. Na huyo na unamzungumza ni Vinicius. Sasa twende kwa Lautaro.
Vinicius, yes. Kwa Lautaro sasa tutasema tuzo ya Serie A kwa maana mataji Serie A, Super Cup, Copa America, pamoja na ni Copa America mataji matatu.
Moja, mbili, tatu.
Alafu tuzo binafsi ni Serie A mfungaji bora, mchezaji bora wa Serie A pamoja na Copa America, kwa maana kwamba ni tuzo tatu.
Kwa hiyo Lautaro amewazidi wote hao.
In terms of hizi tuzo na mataji.
Hizo tuzo na mataji amewazidi wote, lakini hayupo hata katika top 3.
Yes.
Hayupo. Turudi sasa kwa upande wa ligi ambayo anachezea Rodri. Msimu uliopita hakuwa hata katika ile top.
Mimi ningependa tumalize kwanza hapa Deotraf, kwa sababu kwenye mataji hapo ulikuwa umezungumza vizuri. Mimi kwa natamani tumalize kwanza hapo alafu kabla ya kwenda huko.
Hapo wametajwa wote.
Lautaro ina maana amewazidi wote.
Sasa amewazidi wote.
Ila mimi nilikuwa na swali moja pia, kwa sababu au labda inatazamwa na uzito pia wa michuano. Kwa sababu mtu alishinda Copa au Italian Super Cup uweze ukalinganisha na Euro, si ndio?
Amerika.
Lakini sasa kwenye Euro national team.
Sasa Euro hiyo ni national team. Kwa hiyo huyu ana Copa America.
Yaani kwenye Copa America si kwenye Copa America tundogusanisha na Euro.
Au Champions League.
Kwa maana timu za taifa.
Sasa ndo yani mimi nilichokuwa nataka hapa ni nini? Kwamba mniambie, je, uzito wa mashindano pia una mata?
Hiyo tushaongeaga kwamba kuna uzito wa mashindano.
Na yenyewe una mata pia.
Yaani mimi naona kabisa mimi kwangu inaingia.
Basi sawa. Yaani hicho nilikuwa nataka unipe tu ufafanuzi. Je, uzito wa mashindano una mata, alafu tuende kwenye hicho ambacho nakizungumza.
Yaani mimi sitaki kuamini kwamba Copa America na Euro zinatofautiana sana kwenye swala zima la uzito. Sitaki kuamini.
Yes.
Sawa.
Hii inaweza ikawa ni level hii kwa sababu
Sitaki kuamini kwa sababu kwenye Euro maana yake si ni timu ambazo zinacheza Ulaya. Kwa mfano timu ya taifa. Copa America kusini, kusini mwa Amerika kule.
Copa America, Amerika Kusini.
Kwa hiyo mimi sitaki
Ila tu kwenye uhalisia, kwa mfano labda AFCON ile. AFCON itaweka level sana hiyo. Ndio inakuwa ni michuano ya mataifa lakini kiuhalisia.
Ndio maana nakwambia uzito wa mashindano. Levels.
tegemea pia na level.
Anyways, twende kwenye hicho ambacho tunakizungumza Deotraf. Yeah.
Kwa maana ukizungumza kwenye sababu ya mataji binafsi, inaweza kuwa hata Rodri asingechukua hii tuzo Ballon d'Or. Sasa turudi sasa msimu ambao ametazama huyu Rodri yeye binafsi. England wao wenyewe kama England msimu uliopita mabingwa walikuwa Manchester City, lakini mchezaji bora wa Manchester City hakuwa Rodri, alikuwa Phil Foden. Huyo ni wa club.
Yes.
Huyo ni wa club. Mchezaji bora wa ligi ile ya England, ile ligi yote ile, timu zote 20, mchezaji bora alikuwa Phil Foden naye. Kwa hiyo Phil Foden ni mchezaji wa ndani wa Manchester City, Phil Foden ni mchezaji wa ligi kwa upande wa Manchester City. Na katika top 10 ile wachezaji ambao walikuwa katika nominees au katika kinyang'anyiro cha kuchukua mchezaji bora wa ligi, Rodri hakuwepo. Sasa huku kwenye ligi yake anaonekana ni mchezaji ambaye msimu uliopita hakufanya mabalaa makubwa kwenye ligi yake ambayo ametoka. Vipi nyie mnampa nafasi ya kuwa mchezaji bora wa dunia?
Na hapo hapo kidogo ni kuchallenge kidogo Deotraf. Ukizungumza kwenye ligi yake, ni kweli Rodri kwenye ligi yake hakufanya mabalaa au kwa sababu ukisema tuzo sengine kuna kupiga kura. Ni alizidiwa kwenye box la kura au ni kweli hakufanya mabalaa?
Sasa ngoja tuje basi, tuje hapa. Tukisema upigaji wa kura, tutazungumza kwenye upande wa ile ligi, kwenye ligi kwa ujumla, yani ile tuzo ya ligi kwa ujumla. Hadi timu yako unaocheza.
Ndio mimi kwani mimi ninachofahamu ipoje? Kwa sababu mimi kwa mfano, naomba nizungumzie mfano Arsenal.
Yaani kwenye timu yako.
Nafahamu kwa Arsenal inavyofanyika ni wao mashabiki wanapiga kura.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.